Wabunge watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Joshua Nassari, Godbless Lema na Peter Msigwa wamewasilisha ushahidi wao ofisi ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU juu ya madai ya kununuliwa kwa madiwani mkoani Arusha na Iringa. Mara baada ya kupokelewa na watendaji wa TAKUKURU, Nassari amezungumza na wanahabari na kueleza kesho anatarajia kufungua jalada ambalo ataandika malalamiko yake, huku akieleza uchunguzi umeshaanza. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema wamepokea taarifa tu kutoka kwa wabunge hao na kwamba kinachosubiriwa sasa ni ushahidi. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Hapa ni nje ya ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, ambapo leo majira ya saa 8:39 wabunge watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mbunge Lema, mchungaji Msigwa, lakini pia mbunge Nassari wamewasilisha wanachodai kuwa ni ushahidi wa baadhi ya madiwani waliokuwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupewa rushwa ili kuweza kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM hivi karibuni huko mkoani Arusha.
Wanahabari bado wakaendelea kusalia umbali kidogo nje ya ofisi za TAKUKURU wakisubiri neno kutoka upande zote mbili, yani wabunge pamoja na wasemaji wa TAKUKURU. Lakini walijitokeza walikuwa ni wabunge hao watatu, ambapo Lema na Nassari wakathibitisha kukabidhi ushahidi wao na kuahidi Jumanne watafungua jalada la malalamiko.
Na tumepokelewa vizuri sana na mkurugenzi mwenyewe wa TAKUKURU na timu yake yote ya uchunguzi, na tumekubaliana mambo ya msingi ya kwanza, lakini hata hivyo tumemkabidhi sehemu mojawapo ya ushahidi wetu na Mheshimiwa Nassari kesho ama hivi karibuni yani uchunguzi umeshaanza rasmi, lakini sasa itakuja kufunguliwa jalada rasmi na kazi hii wao wataanza, na wametuambia tusiwe na wasiwasi kabisa. Wao ni taasisi huru ya serikali ambao kazi yao na masuala yao ni kuchunguza hata tetesi ambazo zinahusiana na masuala ya rushwa.
Uchunguzi umeanza rasmi, lakini sasa ili jalada liweze kufunguliwa, maana yake inabidi mimi nije siku ya kesho ama wakati ambao nitaona unafaa, ili niweze kuandika malalamiko yangu rasmi, lakini vile vile na wale ambao nafikiri kwamba nimeshirikiana nao kwenye uchunguzi wa swala hili. Lakini vile vile nimemkabidhi ile flash ambayo nilikabidhi waandishi wa habari, ila yenyewe nimeiongeza kidogo, na nimemhakikishia mkurugenzi kwamba atakapofungua jalada nitakuwa tayari kuleta ule ushahidi wote ambao niko nao.
Moja ya vitu ambavyo vimezua maswali mengi ni picha za video hizo kuandikwa mwaka 2008, na hapa Nassari akaamua kumaliza utata.
Imeandika mwaka 2008 kwa sababu huo ndo mwaka, ni manufacturing year, ni mwaka ambao kile kifaa kilitengenezwa. Na wakati nafanya ile kazi mtajua kwamba mimi sio mtu wa IT, niliteseka sana, kwa hiyo nilishindwa hata kujua namna gani ya kufuta manufacturing date ili ije kwenye tarehe ya sasa. Nyinyi mnajua hata simu yako ukinunua leo, usipobadilisha setup ya tarehe itakuwa inaandika ile tarehe ambayo ilitengenezwa. Lakini swali la kujiuliza tu ni kwamba anaonekana mkuu wa wilaya ndani yake, ndugu Mnyeti, anaonekana mkurugenzi wa halmashauri na anaonekana katibu tawala wa wilaya ndani yake. Swali langu ni kwamba mwaka 2008 huyu mkuu wa wilaya alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu cha St. Augustine Mwanza, hakuwa mkuu wa wilaya. Mwaka 2008 huyo Dasa anayeonekana alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari. Mwaka 2008 huyo mkurugenzi anayeonekana alikuwa ni mtumishi wa kada ya chini ya serikali, alikuwa hajapata uteuzi wa rais. Kwa cha msingi cha kuuliza ni kwamba hii sura ni ya kwako? Hii sauti ni ya kwako? Hivi ofisi ni ya mkuu wa wilaya ya Arumeru? Na kama ulikuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru mwaka 2016, basi iko wazi kwamba ile video ni ya ukweli.
Mbunge Msigwa naye akaeleza kwamba sakata hilo limemgusa pia mkoani kwake.
Iringa mjini nako biashara ilifanyika na nina ujasiri mkubwa kwamba leo mhusika mkuu wa biashara ya kununua madiwani Iringa mjini ni ofisi ya RC pamoja na DC na baadhi ya mapolisi. Kwa hiyo hii ilikuwa episode mliona ya Arusha, vilitumika vifaa vya Uingereza, kule Iringa tulitumia vifaa vya Australia. Sasa na sisi tutafungua jalada kama ambavyo mkurugenzi wa TAKUKURU ametushauri. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu tumekabidhi kwenye korido za serikali na tunataka sheria ichukue mkondo wake.
Sakata la madiwani wa CHADEMA kuhamia CCM limezingirwa na tuhuma za kuhongwa na si kuondoka kwa ridhaa kama ambavyo wenyewe wamekuwa wakijibainisha. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.